Shamba, akaniambia hapa hakuna kulima, ni kuvua tu. Kwa hiyo nimemtukuza Mungu, nimejifunza vitu vingi na nimeona mabadiliko katika maisha yangu. Hivyo Bwana amenileta hapa kwa ajili ya umisheni na kujifunza mambo mapya kila siku. Haleluya! Katika huduma yangu ya umisheni nilishawahi kufika sehemu moja inaitwa Karatu, mahali ambako wanaishi kabila moja wanaitwa Wahadzabe. Nishawahi kuhudumu katika kanisa la katika kabila la Wahadzabe. Kwa hiyo nilijifunza na kwenyewe vitu vingi. Niliona namna gani watu wanavyoweza kuishi bila kula ugali. Watu wale wanakula nyama na wanakula nyama za nyani, wanakula majoka, wanakula mijusi, wanakula vitu vya ajabu. Lakini unavyoniona hivi, niliwahi kula nyani, niliwahi kula nyoka, na bado nipo ninaishi na injili inapigwa kwa sababu Yesu ni Bwana. Haleluya! Na bado nikavaa ngozi kama Wahadzabe, bado nikafanya vitu vingi, nikalala kwenye mibuyu ambapo Wahadzabe wanaishi. Bwana akanitumia kwa kiwango cha juu. Nilikuwa sijui Kihadzabe, lakini Mungu akanipa mtu wa kukalimani. Nikamwambia Bwana, kama umeweza kunipa neema ya kukalimaniwa kwa Kihadzabe, ipo siku natamani nihubiri kwa Wachina ili Bwana ainue mtu ambaye atanitafsiria kwa Kichina, maana inawezekana. Haleluya! Kwa hiyo hayo ndiyo maisha ya umishonari. Ukisikia mtu anasema mimi ni mishonari, muulize kama alishawahi kula wale wadudu wa kwenye miembe. Kuna wadudu fulani wanaitwa funza, wanakaa kwenye mamiembe makubwa, unakuta wamekaangwa na wameandaliwa, na huo ndio mishonari. Usipokula wanakuambia wewe sio mishonari, na utoke hapa na injili usihubiri. Kwa hiyo inabidi umeze pini, utafune yale madudu, hatimaye injili ya Kristo ichapwe kwa kwenda mbele. Haleluya, haleluya. Injili ya Luka sura ile ya 15 mstari wa 11 hadi mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa akali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Bwana Mungu, ni wakati wako sasa. Roho Mtakatifu, tawala, tamalaki mahali hapa. Baba, niko tayari unitumie vile utakavyo kwa ajili ya utukufu wako. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu uko hapa, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ninaokolewa, niliwahi kujiuliza maswali haya kwamba Mariamu, Mungu umeniokoa, lakini hujaniokoa ukaniacha tu, bado umenifanya kuwa mhubiri wa Injili. Lakini Mungu, je, nitamhubiri nani atanielewa? Je, nitazungumza habari hizi nani ataniamini? Maana watu walinijua, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nikajiuliza, hivi nitasema nini wanielewe? Maana mimi ni yule yule, wanawake wengine ni warembo. Hivi nitawaeleza nini warembo wanielewe? Hivi nitasema nini na watu wenye pesa wanielewe? Hivi nitasema nini na wenye vyeo wanielewe? Hivi nitasema nini na wachungaji wakubwa wanielewe? Hatimaye ninavyokwambia, baada ya maisha yanavyoendelea, baada ya wokovu kuendelea, Bwana akanipatia ndugu, Bwana akanipa watu wengine, marafiki wakaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine, wale waliokuwa wananipitia, twende kwenye soga, wakawa wanayeyuka mmoja baada ya mwingine, waliokuwa wananipa ofa wakaanza kuyeyuka mmoja baada ya mwingine. Wanapokuwa wananipitia, wanakuta nasoma Biblia, hata kama wamekuja na ubuyu, wanasema ubuyu leo umeyeyuka, maana mwenye ubuyu sio yeye. Wakaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine, nikaanza kupata marafiki, nikaanza kupata watu wapya. Na ndio maana nataka nizungumze leo, ukishaokoka Bwana anakupa marafiki wapya, Bwana anakupa watu wapya, Bwana anakupa staili mpya, Bwana anakupa mwondoko mpya, Bwana anarekebisha tabia zako. Haleluya! Bwana akaanza kunipa marafiki wapya. Mpaka leo ninao marafiki zangu kutoka Goziba, mpaka leo nina marafiki zangu watu wa Siza, mpaka leo nina marafiki zangu kutoka pale Mliti. Ni marafiki ambao Bwana aliwaleta baada ya wokovu. Marafiki walionipeleka kwenye baa wote walianza kuyeyuka mmoja baada ya mwingine, wakawa wanasema huyu sio Mariamu tuliyemzoea, Mariamu amechanganyikiwa. Mume wangu alikuwa ananitoa out kila weekend, akaanza kubisha, anasema kweli hautakunywa? Nikamwambia leta hata kama unaleta, lakini siwezi kunywa, maana mimi sio Mariamu wako uliyekuwa umemzoea. Mariamu amebadilika. Kwa nini ninayasema haya? Kwa nini ninazungumza haya? Maandiko yamesema baba mmoja alikuwa na watoto wawili, mmoja wapo yule baba amehangaika na watoto wake kama unavyohangaika wewe na watoto wako. Umewasomesha, umewapeleka kwenye mambo mazuri, lakini yule baba amewahangaikia watoto wake. Maandiko hayajaeleza yote, lakini najua aliwapeleka hata chuo, lakini naelewa aliwapeleka sekondari, lakini naelewa hata utajiri ulikuwepo. Lakini siku moja yule mmoja akamwambia baba yake, oh baba, kwa lugha nyingine unasikia mdingi, sasa mimi ninataka changu, sasa mimi nataka mali yangu. Akamwambia baba yake, oh baba, nigawie cha kwangu, nipe mali yangu, mimi nijiondoke, mimi nikate zangu, mimi nichape laba. Akamwambia babaye, mimi baba, ninaomba kabla hujadeti, kabla hujafa, kabla Israeli mtwalo hajakuijia, ninaomba nipatie cha kwangu ili niondoke zangu. Yule baba akamwambia mwanawe, kama hilo ndo unalotaka, chukua mali zako. Yule kijana, oh haleluya, Bwana asifiwe, haleluya, Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Yule kijana akamwambia baba yake, baba, ninaomba nipe nusu ya mali yangu ile inayoniangukia tu, mimi sitaki vya mwingine. Baba yake akampatia mali. Nisikilize mtu wa Sinza, ujifunze kitu. Yule kijana akapewa, sijui zile mali zilikuwa kwenye begi, sijui zilikuwa kwenye ile asante ukelewa wanasema yale mamifuko makubwa, akapakia mule, akaweka mizigo yake, akabadilisha na kutembea. Maana mwenye mali lazima abadilishe Yule kijana akabadilisha na kutembea, hata mavazi yakabadilika. Maana mwenye pesa lazima awe na mavazi ya hela hela. Akabadilisha hata mavazi, hata kutembea akabadilisha. Hata kama akijampa watu hawanuni, maana anazo pesa. Hata kama akifanya nini, alikuwa anazungukwa na mabodyguard, maana pesa ipo. Atakachosema leta kama tulivyo. Wahudumu wanakuja kwa mambo mawili, amhudumie vya mwilini na vya rohoni. Wanasogea karibu wakijua ya kwamba Wasukuma wanasema halelehele giri, kwamba hapo ipo pesa kwenye rutuba, lakini pia majina yao ni ya thamani sana. Bwana Yesu, ninakuja kwako tena jioni ya leo. Angalia kundi hili Bwana, angalia watoto wako tena hawa wamekuja kwako tena jioni, wamekumbuka kwa baba yao, wamekumbuka kwa baba yao, wamekumbuka nyumbani kwao kwamba viko thamani wakirudi nyumbani kwao. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaachilia neema ndani yao, ninaachilia neema ndani yao, neema ya kukupenda wewe, neema ya kukupenda wewe, neema ya kukupenda wewe, neema ya kukupenda wewe. Pokea neema, pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza hazina nafasi juu yao, mapepo na kila aina zake, mapepo na kila aina zake. Ninaachilia nguvu ya Mungu juu yao, ninaachilia uwezo upitao uwezo wote. Neema yako Yesu ikae juu yao, ikae juu yao. Neema yako Yesu ikae juu yao, maisha yao yabadilike kuanzia sasa, kuanzia dakika hii. Ninaondoa kila roho za mafatilizi, kila roho zinazowafuatilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo, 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 moto, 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 pepo ya polisi, mapepo ya kiganga, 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 toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mizimu ya mababu, mizimu ya mababu, mizimu ya mababu, toka achia mtu huyu, toka achia, toka achia, toka achia, kwa jina la Yesu. Na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa kila pande, na ng'oa kila pande, na ng'oa kila pande, kwa jina la Yesu. Kila pande, kila pande, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu. Pepo wachafu, pepo wachafu, pepo wa baharini, toka achia mtu huyu, toka achia mtu huyu, toka achia mtu huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, ushindi dhidi ya dhambi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu ya kumpenda Yesu.